Nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu, umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu, una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui.
Sasa naomba nizungumze jambo moja. Unajua katika dunia hii kuna watu wana nguvu nyingi sana, za aina nyingi nyingi sana. Huyu dada Martha Mwaipaja ni mwimbaji mzuri sana, mimi namkubali. Alafu pia na yeye ni mrembo, mnafikiri mnamuona. Sasa nimesikia maneno mengi sana yanazungumzwa, kifungua mtandao ni huyu Martha, Martha. Kila mtu Martha, Martha. Unajua ukishakuwa maarufu alafu mrembo watu wanakushambulia sana. Alafu ukiwa unaimba nyimbo za Injili watu wanakushambulia sana. Unafikiri labda wewe ni labda sijui ni malaika, lakini wewe ni mwanadamu pia, una mambo yako binafsi. Unaelewa? Sasa mimi ninachoweza kusema ni kwamba hicho kidada hicho ambacho ndo huyo Martha kimemshikilia Martha, kimemweka hapa. Kina namna kinafanya. Kuna namna anafanya huyo. Hakuna bwana, hiyo haiwezekani. Mimi kama profesa ambaye nimeshafanya utafiti mbalimbali na human psychology, huyo dada hata katoto kamefanya mambo. Kuna code, anacheza na code. Unajua code? Computers zinakuwa, yani mwana computers zinaendeshwa na program code. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kidada kimecheza na code, kimemkamata hapa na atoki mpaka, na ndio maana Martha mwenyewe anasema mnaombeni wale ambao wananipenda waniombee kwa Mungu. Kwa sababu hata yeye anajua amepigwa mtama. Kapigwa mtama, amemweka hapa, lakini ipo siku Mungu atamsaidia atatoka. Kwa sababu haiwezekani nchi nzima ikutuhumu wewe tu, ikutuhumu wewe tu. Alafu haya masuala sijui ya wanatuhumu mapenzi, mapenzi. Unajua mambo ya mapenzi bwana yana changamoto kubwa sana. Yaani unaweza kumuona mtu ni mstaarabu, ni nini, ni gentleman au ni lady, what a stunning lady, lakini baada mambo yale ya mapenzi huwa yanatushushia sana status. Yaani unajikuta unajihusisha na watu ambao wanakuambia, ha, ndio yule jamani, ndio yule kijana, ndio yule jamaa anavaga suti, ndio anafanyaga na huyu, ndio yule mama anafanyaga na huyu. Kwa hiyo na ndio maana mimi kanisa la Roma nalipongeza sana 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 sana. Mimi sio Mkatoliki, lakini kanisa la Roma nawapongeza kwa jambo moja. Viongozi wao wa dini hawajihusishi na mambo ya kuoa. Yaani wale masista wa Kiroma hawaolewi, mafaza wale si mapadri hawaoi. Kama mtu anafanya, anafanya yeye kwa kukiuka maadili, lakini utaratibu wa kanisa hawajihusishi, kwa sababu yale mambo yanakufanya saa nyingine status yako ipungue. Jamani, kuna mvua, kuna mvua hapo, niko machakani, kuliko machakani huko. Mimi video zangu nafanyia machakani, kwa sababu sitaki mtu anisogelee. Unaelewa? Kwa hiyo hii kanisa la Roma nawapongeza sana, na dini nyingine wanafanya kazi vizuri, nini Waislamu, dini zote zinafanya kazi vizuri kumtukuza Mungu, lakini Roma nawapongeza kwa kazi moja ambayo wanaifanya ni kwamba ukiwa sister wa Kiroma hatakiwi kujihusisha na mapenzi. Ukiwa padri, ukiwa sijui father, ukiwa sijui nani wale wanaitwa, hawajihusishi na masuala ya mapenzi. Sasa masuala ya mapenzi saa nyingine yanakuondolea status, alafu yanakutoa kwenye fomu ya kawaida. Ukiamua kumtumikia Mungu, my friend, kazi ya kumtumikia Mungu ni ya kujitoa. Sasa huyu dada, hichi kidada hichi kidogo kidogo kinaongeongea sana kwenye mtandao. Hichi kidada kinafanya mambo yale ya usiku. Haiwezekani. Ni kimaster hicho, ni hichi kidada ni kimaster. Yaani ni kimaster. Unajua wanasema ndege mjanja ukamatwa na tundu bovu. Umeelewa? Huyu alikuwa ni msitu anasema mimi nimefuatilia juzi, nilikuwa sijui nimefuatilia kwenye mitandao. Hichi kidada kilikuwa mfanyakazi wake halali. Sasa unakidharau unafikiri hichi kidada kinafanya mambo kimemkamata. Alafu kuna mambo pia huyu dada naye nimsikia kwenye interview, huyu dada mkubwa huyu mwimbaji anasema jamani, mimi nami na mambo yangu sitaki kuweza kuyasema, Mungu amenisaidia. Ni mambo gani anajua yeye mwenyewe na Mungu wake. Umeelewa? Kwa huyu dada hichi kidada kinafanya mambo kina ni computer program. Yani unajua mtu ni kama robot, unabonyeza ta nenda mbele, unabonyeza ta. Kwa hiyo kimemweka hapa. Mimi kama professor na field marshal lazima niweke mambo wazi yale ambayo naamini kwamba hii ni sawa. Inaweza kuwa ukasema ah, professor unaongea nini wewe? Yes, naongea hicho ninachokiongea. Sasa nataka niongee nini? Nataka niongee mambo yako. Mimi naongea kutoka kwenye kichwa changu. Professor, lakini pia ni field marshal, siogopi. Umeelewa? Kwa hiyo huyu dada kuna jambo kafanya. Hii kimemkamata, kimemweka hapa. Na mimi namhurumia sana huyu dada mwimbaji, anaimba vizuri sana. Unaelewa? Sijui anasema anajihusisha na nini, sijui mambo fulani yale. Sasa hayo sitaki kuzungumzia sana, lakini huyu kuna kitu kafanya, haiwezekani eti wewe ukasema eti umemzoea sana mtu, eti mtoto wako, ndugu yako, ndugu yako wapi? Wewe umemzaa huyo? Eti nimemzoea sana ni mtu baki, mtu baki gani?
Wanasema charity start at home. Wazungu hawakukosea, Waingereza, charity start at home. Kama una roho nzuri inaanzia nyumbani kwako. Haiwezi ukasema unamtendea mwenzako vimazuri wakati mabaya hao wenzako ndugu zako wanakulaumu. Haiwezekani, haiwezekani hiyo charity start at home. Tofauti na hivyo unakiuka utaratibu wa kibinadamu. Human nature is the same, haijawahi kubadilika. Huwezi kumtendea mtoto wako vibaya ukamtendea mtoto mwingine wema, haiwezekani. Na yani haijatokea na haitakaa kutokee. Kwa hiyo huyu dada, hicho kidada kidogodogo hiki sijui kinaitwa Jodini, Jodini ni kimasta, master wa anga huyo, huyo ni master wa anga. Hebu mtest back huko kwao huko. Kuna mtu ana mikoba huyo. Ana mikoba. Kuna unajua kuna dunia ina mambo mengi, kuna mambo ya usiku usiku haya. Usipoyajua yanakukamata, hata kiongozi wa dini yanakukamata. Mbona kwa video comment below andika na wewe kwamba profesa vipi leo mbona unaongea mambo ya umbea umbea? Umbea kila mtu anapenda umbea duniani, lakini mimi sipendi kuzungumza maisha ya watu. Mimi sinaga business ya kuzungumza maisha ya watu. Sio mnanielewa? Sasa mimi sio chawa, simpembi mtu. Sasa